Mtaani leo kumepoa. Wangu hatujapata hata watu.
Baba, mbona kama hivyo sasa?
Oh mwanangu West, mwanangu zawadi za jioni hizi mwanangu kabisa. Tunafanyaje mwanangu?
Tunafunga hesabu mwanangu, wewe sebenza.
Au sio?
Yep.
Oh sasa nini mwanangu? Acha kwanza mimi nianze na usista. Oh sister vipi?
Safi.
Kama kaa.
Kama kama.
Ah, sikia kuna jambo kidogo nataka nikwambie. Unajua mimi nimekuelewa, unajua muda mrefu sana.
Nakusikiliza.
Na nishakueleza vitu vingi kwa mimi nakupenda. Si ushanipata vizuri. Lakini nilikuwa nashindwa kupata muda tu wa kuongea na wewe, lakini leo kwa bahati nimekuona. Acha nikwambie ukweli. Mimi nakupenda sana. Naomba nikubalie basi kwenye hili.
Asa una akili timamu kweli? Sio nipo na mume wangu kabisa unanitongoza kweli?
Mwambie na kazi zangu nafanya kazi gani?
Eh? Unaona kabisa nipo na mume wangu alafu unanitongoza. Una akili timamu? Si unamwona kabisa, unamuonaje? Si mume wangu niko naye.
Wewe mume wako.
Kwa nini unanitongoza nikiwa na mume wangu?
Mume wako kabisa.
Kwa hiyo hujapata muda wote wa kunitafuta zaidi ukiwa na mume wangu ndio nitafuta.
Unaona na mimi nani?
Unitongoze nikiwa na mume wangu kweli jamani?
Hivi bro, unaona kabisa mimi niko na mke wangu afu namtongoza mbele yangu, unanichukuliaje mshikaji?
Kwa hiyo mwanangu anipandisha kibesi au vipi? Hata kama mchumba ndo kanikataa mwanangu, kwanza anipandisha kibesi au vipi mwanangu? Kwa unachukulia poa mimi?
Baba panga baba hilo.
Njoo sogea hapa. So sogea mwanangu. Toa mwanangu, dondosha chapu. Dondosha mwanangu, mbona umelegea mwanangu Mpemba nini wewe?
Nini ndio nini?
Toa hii wa babu chapu chapu bwana. Vipi muda saizi jioni mwanangu?
Hii na kuna sehemu naenda kaka.
Tulia baba. Vipi mwanangu bora ile mwanangu Mpemba ni makula sasa nini ulojo nini?
Kuna sehemu naenda. Kaka, kuna sehemu naenda.
Toa baba. Sasa sikia mwanangu. Nika vipi mwanangu jitengetoa na simu. Leta simu baba, chapu chapu, lete simu.
Simu ya mkopo hii.
Hata kama mkopo utajua mwenye lete.
Deni na deni.
Oya West. Kwanza iko wapi kindapi kijana wangu? Tena ushamuiba au sio? Vipi? Kwa wangu sikia. Asepa jichenge. Oya sepa mwanangu jichenge. Oya eh. Sepa babu. Oya West.
Kiwaona, oh, oh, ukimwona, ah, kiwaona, ah.
Poa, mtu mbona kama hivyo? Sikuelewi. Unaona kabisa pale mume wako unajua anakula dozi. Alafu wewe one time unaangatia ngatia kucha. What is this?
Mimi kakangu nikwambie tu, nilivyokuona, yani nimetoka kukupenda, nimekupenda, yani nilivyokuona tu wangu umefanya paa, yani nimekupenda kabisa.
Hivi wewe una kazi zingine za kufanya? Unaona sura ya kupendwa?
Kwa nini? Mimi ndo nimekupenda.
Sura ipendwi. Yaani sura ya TikTok yenyewe nakataa. Filter zote nikiweka zinadunda. Alafu nakuja kupenda hii.
Kwa hiyo unanikataa?
Ah, sema sio mbaya, haina shida. Tutaishi. Mimi kama Nunda nitakutafuta. Alafu kila kitu tutamaliza, sema.
Oya West. West. Vipi mwanangu, mbona umekuja maskani mwanangu na mawazo sana, shida nini kwani vipi mambo sikuelewi sasa hivi.
Ah, hamna mwanangu, unajua kuna wakati fulani hivi naziweka saa katika kichwa afu sijakaa kimpangilio kondo hivyo yani.
Afu jana mwanangu kaka, ni kwenye siku ambazo umenikela mwanangu ni jana. Wakati ambapo huyo jamaa na demu wake tunamfokoa. Hivi unaweza kuniambia ule ndapi?
Hamna familia. Kuna mazingira naenda kuweka sawa hapo nyuma, si unajua muda wa kula ndete. Mimi siwezi kukaa bila kula ndete, yani mradi niweke kichwa sawa. Mwenyewe unajua mafaili yakishayumba na kaaje.
Yaani mwanangu sisi tunamfokoa mtu na mazingira ya mtaani hapo mwanangu hapo unayajua. Tunapoibimuimbia mtu naomba tuwe wawili mwanangu. Kwa sababu siku yote mwanangu unaweza kusababisha uhai wangu kapotea. Sio ushanielewa? Ndio maana nataka na wewe uwepo. Ndio maana nikakuchukua mwanangu nikakuita kwenye likundi kwa sababu gani? Nina maana yangu. Naomba kwenye kazi kama ile sitaki uondoke. Siku inaweza katokea majanga mwanangu mimi nikafa. Au nataka mimi nipotee mwanangu. Yaani mwanangu umenikosea sana mwanangu. Yaani sijategemea kabisa. Mimi nimekuta kwenye ligenge mwanangu. Lengo nikufundishe vitu vingi. Wewe unazingua unaondoka mwanangu. Kila wakati unathamini hapa ndo nini mwanangu? Jau sana.
Poa mwanangu, mimi naelewa kama jao au vipi? Wewe mwanangu, afu sikuangushi kila idara, mwenyewe unaelewa yani. Mitikasi yangu tukiingia huko tunafanya nini? Kwa hiyo mwanangu, wewe pitisha tu, wewe piga tu misumari tu.
Au vipi? Mwanangu.
Msamaha upitishe. Mwenyewe si unajua zile harakati zetu.
Sema baridi mwanangu. Mimi Nishakusamehe. Sema nini mwanangu, usirudie tena vitu kama hivyo mwanangu, hatari unajua hii.
Brother.
Mbona kimbia kimbia?
Shikamoo.
Shikamoo ya nini?
Shikamoo brother.
Ah, sawa utanijua.
Afu unanishikia panga kama hivyo ndo nini sasa?
Nisikize mwanangu, utanijua vizuri sana leo. Mwanzo muda ule wote unajikimbiza kimbiza wanihangaisha, nafikiri mimi sitokamata.
Mimi nilikuwa nafanya mazoezi, sasa shangaa unanifukuza na panga bro. Shida nini?
Baba sasa mimi leo nataka nifanye mazoezi na wewe mwanangu, au vipi? Sikize, mimi naitaka Arsenal mwanangu.
Bro, jezi yangu
Oa! Chapu. Toa chapu mzee.
mpya lakini brother.
Na hata kama mpya oa!
Hata wiki haijamaliza.
Toa chapu, toa chapu mwanangu Arsenal.
Yangu mpya, hata jina sijaandika hapa.
Afu na uchungu nali nifunga. Sema nini mwanangu, nataka na viatu hivyo chapu. Acha viatu mzee. Chap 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 chap. Lete.
Utoe na vumbi.
Shingapi hivi menunua? Sema nini mwanangu?
30 brother. Viatu vipya kabisa hivyo.
Kwanza oa sikia nikwambie mwanangu, utakuchacha mapanga sasa hivi. Ona kasehemu gani wewe?
Mimi nakaa hapo chini hapo mtaa kati.
Unakaa chini.
Mbona sikufahamu bro?
Nyo nyumba baba utanijua sehemu nini siku nyingine. Kuna kanyumba namba ngapi wewe?
12.
Na hapa ina namba 2 pale buniani pale. Hii si ndio funguo yako chumba chako?
Hii ya draw, hii ya draw.
Nipe. Mimi nitapita hapa nitachukua kila kitu baadaye.
Mungu apendi lakini bro.
Na wako ufike kabla yangu mimi. Sawa nini mwanangu, umeshamalizana naye mwanangu, nenda chapo.
Pia hata viatu basi bro.
Oh, sepa mzee. Sepa mwanangu, sepa. Sepa.
Huku vurugu mechi mtaani kwetu, visapanga vita hayo ndo yetu, uswahilini kuna
Oh, Samdai.
Nakuja mzee, nakuja.
Na? Jana unalala tu, unalala tu, unalala tu.
Ashikamoo mwenye nyumba.
Sasa nimekuja kufuatilia kodi yangu.
Ah.
Ne?
Samahani mwenye nyumba. Unajua kwenye mwezi huu mimi niko vibaya sana. Ushanielewa? Ila kwenye mwezi ujao mimi nitakulipa.
Mwezi ujao tena.
Nitakulipa.
Ishapita miezi minne tena unaniambia tena mwezi ujao tena. Kila mwezi mwezi ujao, kila mwezi mwezi ujao. Sisi wenyewe tuna shida baba, mbona unapenda kukaa kaa tu humu ndani nini? Yaani hii nyumba yenyewe umeona? Mimi nimetia hela nyingi sana. Afu bado vile vile na nyinyi unapenda kukaa kaa bure tu, kodi kulipa mlipi. Yaani baada sasa hivi ishafika miezi minne na bado unaniambia tena mwezi ujao. Baba, nipe hela yangu.
Oa. Wewe tulia.
Au mimi mwenyewe nina shida tena, nina shida kweli.
Sasa kwa
Sione hivi.
wako vipi sasa mwanangu? Wanifokea au vipi?
Na sio kukupokea, nahitaji kodi yangu.
Oa wewe tulia babu.
Eh?
Oa sikia nikwambie mwanangu. Nishakuomba sana samahani, sio unanielewa? Naomba unisikilize. Mimi nilikuwa nakuonea huruma lakini huruma sio malezi. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi nyumba nzima hii kodi nitakuwa nachukua mimi. Na wewe pia utakuwa unilipe kodi vivyo hivyo.
Alikuwa
Oa kelele. Si ushanielewa? Unatakiwa unilipe kodi mimi. Na nyumba nzima nitachukua kodi. Si umenielewa? Tumeelewana? So dawa nisikilize. Ajichenge mwanangu, sepa. Vipi humu kwako? Kwako si hivi?
Kitaa chetu, kitaa hakina amani, kitaa chetu, kitaa vurugu mtihani, kitaa.
Sasa mwanangu vipi mwanangu, ipangilie basi mdogo wangu. Mbona kimya sana? Mwanangu kinyonge sana niambie.
Mwanangu noma. Uja mwanangu kuna madili mwingine mwanangu unafanya yanakuwa shega, afu anakuwa shebele shebele.
Au si?
Afu kuna madili mengine nikifanya, kuna watoto anaita zesheni, alafu mbwale mwenyewe unaelewa.
Sasa mwanangu sasa wewe wanakuzingua vipi mwanangu? Mimi nishakupa kila kitu. Kwanza mimi kila siku waga nakwambia.
Mtu akizingua mwanangu sasa hivi hamna kumuonea huruma. Huruma sio malezi mwanangu, wewe mkande tu mwanangu, unamwachaje nguvu si unazo mwanangu. Mimi tena kufundisha kila kitu mwanangu, unafeli wapi mshikaji wangu wewe?
Nisikilize mwanangu, hiyo miziki mimi naijua.
Halo Mpoka.
Halo mamangu.
La. Hey, bosi mkubwa, mzungu mkubwa.
Sasa mama. Si ndo najua unanikumbuka, mimi ndo kijumbe wako hapa. Kwa hiyo hiyo pesa yako nimekukusanyia kiasi kile kile ni milioni 4. Kwa hiyo kesho saa 7 unabidi ufike nyumbani kwangu nikupatie kiasi chako cha pesa.
Ndio umesema kesho utanipa milioni 4. Da, poa sana rafiki yangu Mpoka. Basi da, nimefurahi yani kesho nitapika biriani, nitapika pilau, nitapika ubwabwa wa maji rafiki yangu, ndugu wote nimewaalika, majirani, marafiki. Basi wote tutakuwa nyumbani tunakula. Kesho tunavinjari yani. Hadi raha tajiri wangu Mpoka, basi haina noma, kesho saa 7. Basi sawa rafiki yangu, utazipata hizo pesa. Milioni yangu 4.
Okay, sawa, haina shida. Nakutakia siku njema mama. Oh, sikia mwanangu. Yule mzee pale alikuwa anaongea na simu. Kuna mtu kamwambia kesho saa 7 kamili mwanangu, sio naelewa mchana. Akachukua milioni 4. Kwa hiyo nakupa kazi. Hakikisha yule mzee anakaa wapi mwanangu? Mguu wake mguu wako. Mfuatilie mpaka nyumbani kwake mwanangu, dili la hela. Mwanangu sikiza basi sasa, usio na wengi mwanangu, acha wengi.
Oya, sikia mwanangu, sikia, wewe nisikilize kwanza.
Oya sikia, kesho saa 7.
Tulia kwanza. Oya, tulia kwanza mwanangu, mimi nisikilize ujue. Oya, hela nyingi. Tukipiga mwanangu mimi sikai hapa. Wewe mwenyewe unaelewa miziki yangu, mimi naenda mbele.
Ndio.
Oya, mimi naenda kumfuatilia kama.
Sasa sikia mwanangu, hakikisha kwa kiwapi yule kesho 7 sisi mwanangu tumuingilie. Chapu basi mwanangu, fanya hivyo.
Baridi.
Poa mwanangu, kula kuona chapu.
Mmekaa na mipanga yenu, mimi ndo niwaogope? Yaani mimi siwaogope yani.
Oya mzee, nisikize nikwambie. Hizi sura unavyoziona hazijai kumwacha mtu salama, sijui unaelewa? Wenzio wote waga wanapitia shida tu. Umeona kikichwa? Yaani kichwa ni akili sifuri roho ya mamba, si unanielewa? Kwanza huyu mzee nikimwangalia, huu ni mwaka wake wa mwisho kufa. Si unanielewa? Kwa hiyo ili ufe kwa salama na amani bila kukuta janga lolote kabla hatujakuchana chana mapanga, tulikuwa tunaomba utupatie kiasi kilichokuwa ndani ya bahasha tuondoke.
Washenzi wakubwa nyinyi. Najua mmepesa nimepata pataje? Mpaka nyuma na mbele.
Oya mwanangu. Ujue hii maiti mwanangu. Hapa tunapigana maiti. Kama vipi tuchukue msimba, afu hiyo maiti tuiache, unasemaje?
Safi. Na siku zote kwenye mechi ambazo waga tunakutana nazo njiani, waga ziongei, nashangaa huyu hichi kipuli yani sipata wapi?
We mcheni, hizo tamaa zenu hizo na Pididi karudi kutoka jela. Atachukueni ngofani apeke moto.
Eh?
Mimi ndo Ronaldo na mimi ndo Kung Fu.
Unasemaje? Wewe mzee, wewe mzee, wewe.
Huku vurugu mechi mtaani kwetu, visa panga vita hayo ndo yetu. Uswahilini kuna visa vingi mtaani, vurugu mitiani, wauni mibangi kichwani, wanapenda vita yani huku ni hata ukimwona ukiwaona Kiwaona kitaa chetu, kitaa hakina amani, kitaa chetu, kitaa vurugu mtihani, kitaa chetu, kitaa olololo, kitaa chetu, kitaa